I love you, Maxi.
I love you too, Mary.
Lakini kama hajakwambia ukweli wowote, ujue nafsi yake iko kwa mtu mwingine kabisa.
Kumbe wasanii wa Singeli wakishapataga mameneja ndo watuvimbia hata sisi wanawake zao.
Hakuna msanii ambaye ameshaweza kupata tija kwenye mziki pasipo kupitia kwenye mgongo wako.
And they have to know that and respect it.
Nataka tuende straight nikakuonyesha nilichokuitia.
Memuona?
There's always next time.
Baba,
Kila kitu kipo sawa.
Kuna kitu hakipo sawa.
Yes, ukiachilia mbali ile movie ambayo ilikuwa inawahusisha wasanii kwa 100% ambayo ilitoka kipindi cha nyuma ambacho pia ilifanya vizuri sana. Nafikiri ilikuwa ni movie namba 1 ambayo ilikuwa inahusisha maisha ya wasanii na vitu vingine kama hivyo. Umeona eh? Movie ilikuwa inaitwa Girlfriend ambayo ilikuwa inahusisha masuala ya muziki pamoja na maisha ya kawaida, na mle ndani tuliona mhusika mkuu alikuwa ni Top Dad mwenyewe TID, ambaye alikuwa na mpenzi wake na vitu vingine. So kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinazungumziwa mle ilikuwa ni masuala ya maisha na muziki, lakini pia namna ambavyo wasanii wana hustle kwenda studio na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana, mapenzi ilikuwa ni part pia kwenye ile movie, na kikubwa zaidi ilikuwa ni kuonyesha namna ambavyo wasanii wanaweza wakasalitiana na vitu vingine kama hivyo. Nani ni bora zaidi kwenye mziki, anaweza akafanya chochote, hata kumpokonya mwenzake mpenzi na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu tayari alishatengeneza jina na brand yake ikawa tayari imeshakuwa kubwa zaidi. Umeona bwana. Sasa kwenye kiwanda cha Bongo Movie ama filamu za Kitanzania tulimisi sana kuona filamu za namna hii, na mara ya mwisho pia tulikuja hapa tukazungumza naye pia tukaongea kuhusiana na movie ambayo ilikuwa inamhusisha Harmonize, Chibaba, Pancho Mwamba pamoja na wasanii wengine akiwemo Stan Bakora na baadhi ya wasanii kutoka nje pia akiwemo msanii Icon kutoka kule Marekani, lakini pia msanii mwingine ambaye alikuwa ni Koffi Olomide pia naye alionekana kwenye hiyo filamu. Umeona bwana, filamu ambayo pia inatarajia kutoka hivi karibuni. Sasa tuliona inaweza ikawa ni movie ya pili kwa Tanzania kuwahusisha wasanii pamoja na maisha yao ya muziki na vitu vingine, movie ambayo imepewa jina la A Life to Regret. Umeona bwana, maisha fulani hivi ya majuto majuto na vitu vingine kama hivyo bwana. Imekuja filamu sasa hivi ambayo itaanza kuruka kwenye platform mbalimbali, lakini pia kupitia DSTV, watu ambao wana hizo decoder wanaweza wakaipata kupitia sinema zetu. Ni filamu ambayo nafikiri imekuja kwa mfumo wa series na inaitwa Mwanamuziki Series. Umeona bwana, humo ndani mwanamuziki ambaye nimemtazama kwenye hiki kionjo anaitwa Gigy Money ambaye yumo ndani. Wengi tunamfahamu sana kwa namna ambavyo anafanya na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinakuwa vikiendelea upande wake kimziki zaidi. Sasa amedrop pia kwenye hii filamu ambayo imeandaliwa na Jerusalem chini ya JB ambayo itakuwa inaruka pale. Umeona bwana, ni maisha fulani hivi ya muziki, usaliti, maisha ya kawaida, mapenzi, familia na vitu vingine kama hivyo. Wahusika wachache ambao nimewatazama kwenye hii trailer ambayo Jacob Steven mwenyewe ameshare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram, kinawaonyesha baadhi ya wahusika ambao wataonekana kwenye hii filamu. Umeona yumo yeye mwenyewe na anaonekana kwamba kwenye hii series amehusika kama msanii wa muziki wa dance na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana, lakini nimemuona pia Gigy Money kama nilivyokuambia, nimemuona Rose Ndauka na baadhi ya wasanii wengine ambao pia nimewaona kwenye filamu hii. Umeona bwana, ambayo imetengenezwa kwa mfumo wa tamthilia na jina lake inaitwa Mwanamuziki Series. Umeona bwana. So mwezi wa kwanza inaanza rasmi kuruka na itakuwa ikionekana live kupitia siku ambazo wao watakuwa wameziarrange. Kwa hiyo unaweza ukatazama pia matangazo mbalimbali ambayo yatakuwa yanatoka kwa ajili ya kuifuatilia, lakini ni moja kati ya movie ambayo itakuja kumake history kwa sababu tulimiss zile movie za style hii. Umeona bwana, mwanzoni kwenye hii video nilikuwekea kionjo ambacho kilikuwa kinaonyesha filamu hii, lakini pia mwisho nitakuwekea na nitakuacha ukitazama pia kionjo ambacho nimekiweka mwanzoni ili ukitazame vizuri kama ulikosa nafasi ya Tazama kule mwanzoni, umeona bwana. E bwana, njoo kwenye comment alafu utiririke na sisi, na nikukumbushe tu kwamba JB alituambia kwamba hii itakuwa ni tamthilia yake ya mwisho. So ni miaka kadhaa sasa amekuwa kwenye kiwanda cha filamu, atabaki kwenye usimamizi na vitu vingine, lakini hatocheza tena filamu za Kitanzania kwa mujibu wa maelezo yake ambayo alitupa before. Umeona bwana. Hii ni Mwanza Digital, mimi naitwa Paul. Karibu sana, na kama huja join na kuwa mwanafamilia wetu, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, libonyeze, halafu bonyeza alama ya kengele ambayo itatokea hapo. Utakuwa umejoin na kuwa mwanafamilia na utakuwa mtu wa kwanza kupokea taarifa mara tu baada ya sisi kukuwekea habari yoyote ile mpya. Bwana, mimi na sign out na kuacha uenjoy na hiki kipande cha hii series ambayo inategemea kutoka hivi karibuni. Wameua kinyama humu ndani. Bwana, salute pia kwa Bongo Movie na watu wengine ambao pengine wameonekana kwenye movie kwa mara ya kwanza kutokea kiwanda cha Bongo Flava mpaka kuja kwenye tasnia ya filamu.
I love you, Maxi.
I love you too, Mary.
Lakini kama hajakwambia ukweli wowote, ujue nafsi yake iko kwa mtu mwingine kabisa.
Kumbe wasanii wa Singeli wakishapataga mameneja ndo watuvimbia hata sisi wanawake zao.
Hakuna msanii ambaye ameshaweza kupata tija kwenye mziki pasipo kupitia kwenye mgongo wako.
And they have to know that and respect it.
Nataka tuende straight nikakuonyesha nilichokuitia.
There's always next time.
Baba.
Kila kitu kipo sawa.
Kuna kitu hakipo sawa.
I love you, Maxi.
I love you too, Mary.
Lakini kama hajakwambia ukweli wowote, ujue nafsi yake iko kwa mtu mwingine kabisa.
Kumbe wasanii wa Singeli wakishapataga mameneja ndo watuvimbia hata sisi wanawake zao.
Hakuna msanii ambaye ameshaweza kupata tija kwenye mziki pasipo kupitia kwenye mgongo wako.
And they have to know that and respect it.
Nataka tuende straight nikakuonyesha nilichokuitia.
There's always next time.
Baba.
Kila kitu kipo sawa.
Kuna kitu hakipo sawa.
I love you, Maxi.
I love you too, Mary.
Lakini kama hajakwambia ukweli wowote, ujue nafsi yake iko kwa mtu mwingine kabisa.
Kumbe wasanii wa Singeli wakishapataga mameneja ndo watuvimbia hata sisi wanawake zao.
Hakuna msanii ambaye ameshaweza kupata tija kwenye mziki pasipo kupitia kwenye mgongo wako.
And they have to know that and respect it.
Nataka tuende straight nikakuonyesha nilichokuitia.
There's always next time.
Baba.
Kila kitu kipo sawa.
Kuna kitu hakipo sawa.